International player, unasema ni mchezaji mkubwa, bado unaathirika na pressure kutoka kwa mashabiki. Wewe sio mchezaji mkubwa na hauna hiyo sifa. Wewe ni mchezaji wa daraja la chini na la kawaida mno. Mchezaji mkubwa yoyote yule anajua ana deal na fan base kubwa. Wewe unakwenda kucheza kiwanjani, kuna mtu kawekeza nyumba kwamba leo Yanga yangu ikishinda, chukua nyumba yangu ya milioni 200. Kuna mtu kaweka nyumba, sijui unanielewa. Mchezaji ukiendeshwa na pressure za mashabiki, pressure za media, journalist, sijui watu gani, wewe na ni mchezaji mkubwa, wewe hata hiyo sifa mchezaji mkubwa huna.
Una.
Umemtaja Dube. Mashabiki si walisimama na Dube na viongozi kwa sababu Dube alikuwa anapitia nyakati ngumu, wakasimama naye, si ndio? Sasa Pacome sasa hivi anapitia nyakati ngumu, anaigharimu timu na ili hali mashabiki wanaamini anaweza kufanya zaidi ya pale. Wanasimama naye na negative way, unaona kama wanakosea. Waandishi wanasimama naye kwa nini mlengo ambao ni hasi, unaona kwamba wanakosea na kama wanamwattack. Hapana, wanamkumbusha amejisahau, kuna mahala anakosea.